Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunaizungumza Iran, tunawazungumza Waajemi. Waajemi katika Qur'ani wametajwa na mashekhe wote wanajua, tena kwa aya na hadithi. Waajemi wametajwa. Wametajwa vipi Waajemi? Waajemi wametajwa kwamba ndio watakaoutawala huu ulimwengu. Qur'ani inasema Waajemi ndio watakaoutawala huu ulimwengu. Wakati fisadi ishakuwa nyingi, basi Waajemi Allah amewachagua tangu wakati wa Mtume kwamba hawa ndio watakaoiongoza hii dunia. Kwa hivyo kwa Waislamu na watu wa vitabu hawatakiwi kuwa na shaka na jambo hilo, hawataki kwa yatakayotokea yoyote, hali yoyote itakayotokea, lakini mwisho wake Waajemi wataiongoza hii dunia kwa sababu Qur'ani imeshasema. Sasa la kufikiria tu ni wakati gani, ni wakati gani au vipi, lakini uongozi utapewa kwa Waajemi, ndio watakaoiongoza hii dunia. Leo tutaeleza habari fupi tu kwanza inahusiana na mfalme aliyechana barua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na tabia kuwapelekea wafalme, watu wakubwa wakubwa, kuwapelekea barua za kuwakaribisha katika Uislamu. Mfalme mmoja alipopewa hiyo barua, wenzake wengine walipokuwa wakipewa wakiitikia vizuri, lakini kuna mfalme mmoja alipopewa hiyo barua ya Bwana Mtume, yeye aliikebehi. Baada ya kuikebehi akaichana vipande vipande, halafu akatupa. Wale waliotumwa habari zile walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoa ripoti kwamba tumempelekea fulani, alhamdulillah, kajibu vizuri, fulani kajibu vizuri, lakini mtawala fulani huyu bwana, barua yako ya Rasulullah ameichana vipande vipande na akaikebehi sana. Akasema Bwana Mtume, basi na yeye utawala wake utachanika kama alivyochana barua yangu. Leo Mayahudi, Trump na Netanyahu wamechana bendera ya Iran. Bendera hii ambayo ndani yake muna kalima tukufu kuliko kalima zote, kuliko kalima zote. Kuna kalima ambayo imo ndani ya bendera ya Iran inayosema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo wameipandia hiyo bendera, wakapanda juu, wakaishusha na halafu wakaikanyaga kwa miguu. Hii ni bishara, kwa sababu haya waliofanya haya ni utawala wa Trump. Utawala wa Trump ndio umefanya hivi. Pia utawala wa Israeli kina Netanyahu na Trump, hawa ndio wamechana bendera ya Iran iliyoandikwa la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tunatarajia na wao sasa tawala zao zitachanika kuliko walivyochana hii bendera. Na hii ndio tawili yake, ndio tawili yake. Na hakuna mabadiliko jamani, hakuna mabadiliko, mabadiliko hakuna. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, anasema nini ndani ya Qur'ani? Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Enyi watu mlioamini, Iran Waajemi, enyi watu mlioamini, in tansurullaha, kama mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu, yansurukum, na Mwenyezi Mungu atakunusuru ninyi. Wa yuthabbit akdamakum, na atithibitisha nyayo zenu, mtakuwa sawa sawa, mtakuwa madhubuti, hamtolegalega, hamtomwogopa kafiri na wala hamtoogopa vishindo vya makafiri. Kiongozi wetu Bwana Ali Khamenei, kiongozi wa Waajemi, ameshasema hivi na kuonesha kwamba yumo katika nusura ya dini. Akasema bwana huyu Ali Khamenei anaiambia dunia, anawaambia Wamarekani, anawaambia Wayahudi kwamba hawa sisi Iran hatutoipindia magoti Waisraeli, hatutowapindia magoti wa Marekani kina Trump, hatutowapindia magoti hata siku moja. Sasa hapa imeshathibiti kwamba hawa watu amanu, wameamini, na imeshathibiti kwamba wao wananusuru dini sasa.
Kwa hivyo yansurukum, Allah lazima atawanusuru na yeye, kwa sababu Allah mambo yake haendi zigizaga, akasema hivi alafu likawa hivi, akasema hivi likawa a entansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Na wameshathibitisha hawa wenzetu Waajemi wameshathibitisha kwamba hawatoangukia miguuni mwa Mayahudi wala wa Trump Marekani. Kwa hivyo tunasubiri hapa kuchanika kwa utawala wa Marekani. Utachanika chanika, utafumuka fumuka, kama vile wao walivyochana kalima ya la ilaha illallah, bendera iliyoandikwa la ilaha illallah. Allahumma amina. Sasa haya ndio ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ndio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hakuna mabadiliko katika kauli zake, na kauli zake ameshasema sisi tutafika wakati Allah anasema tutaitawalisha hii dunia kwa Waajemi, kazi imekwisha. Kwa hivyo hakuna haja tena Muislamu au mtu mwingine yoyote anayeamini vitabu eti awe na hakika au aseme kwamba sasa bana maandamano yamejaa, na waacha yajae maandamano ya makafiri na washirikina yajae hapa ardhini na yajae mbinguni, lakini wao bado watabakia ni washirikina, watabakia ni watu wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mwenyezi Mungu ndio haya, entansurullaha yansurukum. Kwa hivyo hakuna mabadiliko. Watu wengine wanafikiria maandamano haya bwana yashachukua mwezi na sasa bado yanaendelea tu, yachukue mwaka na yaendelee, waandamane ndani ya ardhi na waandamane mpaka mbinguni waandamane, lakini hayatofutika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Intansurullaha yansurukum, hii haitofutika. Wa yuthabbita qadamakum, hii haitofutika. Na aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba akhiri zamani huko kuna kukwenda sisi ambao ndio zama zetu hizi, Allah amesema nitawatawalisha Waajemi hii dunia, na dalili zote zimeshaonekana. Sasa basi tunachosema sasa, watu hichi wakikumbuke, waeke ndani ya fikra zao, waeke ndani ya fikra zao. Madhali hawa washakuwa tayari, Waajemi washakuwa tayari na wameshasema wao wanamsujudia Allah peke yake, hawawezi wakaisujudia serikali ya Marekani kama wanaofanya wengine. Kuna Waafrika sasa hivi wameshafika, yani propaganda zao wao wanaisaidia Marekani tu, wanaisaidia Marekani. Kwa hivyo nyewe wasaidieni na watokea wengine wasaidie, lakini haitofutika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, intansurullaha yansurukum, haitofutika. Mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atanusuru. Waajemi wako tayari wananusuru. Na vile vile akasema kwamba akhiri zamani, akhiri zamani huko tunakokwenda mbele ndio zama zetu hizi, Allah ataitawalisha Waajemi, ndio atawatalisha katika hii dunia. Kwa hivyo tunasema watu wasisumbuke. Wengi wanaona kwamba no, sasa bwana itakuwaje mambo haya? Na itakuwaje mambo haya? Mpaka sasa hivi maandamano yashachukua muda mrefu, wache yachukue muda mrefu. Lakini madhali Wayahudi, madhali wa Marekani wameshusha bendera iliyoandikwa la ilaha illallah, halafu wakaikanyaga, basi miguu yao itapotoka tu, miguu yao itakwenda pembeni tu, na wala hawatofanikiwa katika mpango huu. Na sasa kama vile ambao yule aliyechana bendera ya Allah subhanahu, maandishi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawala wake ulifumuka na ukaharibika. Kwa hivyo hii ni bishara kwamba sasa utawala, sio bishara kwamba eti Waajemi ndio watashindwa, hakuna. Hii ni bishara kwamba utawala wa Putin, utawala wa Netanyahu, utawala wa Trump sasa unaenda katika kuharibika, na wala hayatubadilika maneno ya Mwenyezi Mungu eti kwa sababu maandamano yamechukuliwa na watu wengi. Wala hayatobadilika maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu mfumo huu aliyoukalia juu anayeuendesha Marekani na Yahudi, hao wote hawabadilishi taratibu za Allah, wala huwezi kuona mpango wa Allah kubadilika. Kwa hivyo tunatoa bishara kama vile Allah alivyosema. Amesemaje Allah? Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim. Hawa makafiri wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Sasa tunawaambia kwamba sasa wajisalimishe, sasa waondoke, sasa wafanye hivi. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, manake hii ni propaganda. Biafwahihim manake propaganda.
Wanafikiri utawala wa la ilaha illallah uliosimikwa kwa kalima ya la ilaha illallah, wanafikiri eti utaondokana kwa sababu ya propaganda. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Lakini wapi asema Allah? Anasema Allah ataithibitisha nuru yake. Yutima nuru walau kariha alkafirun, hata kama kina nyao na Trump na wengine na wengine waliokuwa wazungu, waliokuwa Waarabu, waliokuwa Waafrika kama hivi walivyo hivi sasa wengine, basi wote hao nia yao ni hiyo ya kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu kasemaje? Yuriduna liyutfiu nuru Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wallahu mutimu nurihi, Allah ataitimiza nuru yake. Maana yake Uislamu lazima utatimia. Haya maneno hasemi Kurwa, haya maneno hasemi Netanyahu, haya maneno anasema Allah, anasema lazima nuru yake itatimia tu. Wallahu mutimu nurihi, Allah ataitimiza nuru yake, walau kariha alkafiruna, hata kama makafiri wakichukia. Makafiri watachukia, wataumia, lakini Allah atatimiza nuru yake. Haya ndiyo makusudio ya Allah. Na sisi tunazungumza Bilal Online TV, tunazungumza kwa mujibu ya Qur'ani, na huwezi kukuta maelezo ya Qur'ani ati yakabadilika. Wacha aingie Netanyahu, wacha aingie Trump, wacha waingie umoja wa nchi za wazungu, wacha waingie umoja wa nchi za Kiarabu, wacha waingie umoja wa nchi za Kiafrika, wote wachanganyike pamoja, umoja wa nchi za Wahindi, wote wachanganyike pamoja. Lakini Allah maneno yake yale yale, wallahu yutimu nurahu, Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake, hata kama wote hawa watabadilika, waipinge, wawapinge Waajemi, lakini wallahu mutimu nurihi, Allah atatimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, hata wakikarihika, hata wakichukia makafiri. Kwa hivyo tunasema na tumetegemea hapa, Tunasema kwa kutegemea hapa, vita hivi Allah akipenda, hivi ndio vita vinakwenda kuiangusha Marekani. Vita hivi ndio vitakavyokwenda insha Allah kwa ufalme wake Mwenyezi Mungu vitaiangusha Israeli. Na vita hivi ndio vitakavyowakomboa watu kama alivyosema, tutawachagua hawa waje waikomboe dunia. Basi mwanzo wake ni vita hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.